LONY BWAY, mambo vipi mzee?
Yeah, kama kawaida.
Shwari?
Alhamdulillah.
Mtu akikuangalia hivi mwanangu anaona kama bane umekaa last born, last born hivi, alafu mtu atambui kama wewe ni first born.
Yeah, kwa nini last born wanakuwaje kama?
Yaani mtu anakuona yule mtoto wa mwisho kama mtu wa kudekadeka hivi.
Hapana, mimi ni first born na majukumu nategemewa yani na yeah.
Hapo tunamzungumzia LONY BWAY kwamba mtoto wangapi kwenye familia yake?
Mimi ni mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza, yeah.
Na hapo mpo wangapi?
Tupo watatu. Yeah, wadogo zangu wawili wa kike na mimi hapa. Yeah.
Wa kiume. Kwa hiyo wewe ndo kwamba bendera uko nayo hivi kuweza kuwasimamia misingi yote waweze kwenda nayo sawa, si ndivyo?
Kabisa kabisa.
Sawa, kwa mtu ambaye anajiuliza Loni ni mtu wa aina gani kwenye maisha yake ya kawaida, achana na mambo ya kimuziki.
Unajua kujielezea ni ngumu, lakini mimi naona ni mtu ambaye napenda amani. Yes, napenda amani lakini sipendi mtu mwingine yoyote ajisikie vibaya kwa kitu chochote ambacho nakuwa nimekisababisha mimi. Yaani sipendi kutengeneza huzuni ya mtu mwingine, niwe mimi ndo nimeisababisha hivyo. Hapana, napenda mtu afurahi, yaani mimi niwe sababu ya furaha za watu wengine na mimi pia niwe na amani. Hicho ndo kitu ambacho huwa nazingatia sana kwenye maisha yangu, yeah.
Kuna watu wanajiuliza wanasema da, ibana ujue Loni yule Lex yule kama ni pacha yake, yani watu waelewage hapo. Lex yupo kwenye familia yenu au iko vipi?
Lex hayupo kwenye familia yetu, yani ki bloodline kabisa hayupo, lakini ni brother ambaye tumekutana toka skuli, yani nursery kabisa, sijui unaelewa, yes. Kwa hiyo tukakutana huko nursery tukaishi, tunaanza kuingia sekondari, kwa tunaanza tu kumaliza primary, tuna mpaka kuingia sekondari, tukaanza kujiingiza kwenye music, unajua. Mimi mwenyewe pia nilikuwa kama producer na yeye kama producer, ikafika muda mimi nikaona mimi ngoja ni change nianze kuimba niwe dancer na nini, safari yangu ikaanzia hapo. Yeye akastiki kwenye producer. Kwa hiyo ni mtu tu ambaye labda tunafanana, watu wanapenda urefu na nini, lakini pia tumeishi sana pamoja. Kwa hiyo watu wengi wanatufananisha, lakini sio mapacha, lakini ni familia tu na ni mtu wangu ambaye tunafanya naye kazi sana.
Sawa, kabla sijaendelea kwako pia kuzungumzia kuhusiana na mambo yako ya kimuziki, pia tuzungumzie kwa Lex hapo hapo. Safari yake unaionaje mwanangu, gepo ambazo ameweza kuzipiga mpaka sasa hivi?
Yeah, ni kubwa kiukweli ukilinganisha na tulipoanzia, na mimi naweza nikawa naelewa zaidi kwa sababu naelewa story yetu zaidi kuliko mtu yoyote. Hata yeye hajawahi kusema kwa jinsi tulivyoanza mpaka aanze kupiga beat na nini, ni historia fulani ambayo inaweza kukusisimua, lakini mpaka hapa alipofikia na hit song, anafanya kazi na wasanii wakubwa, ni mafanikio. Sisi tunahesabu haya tayari ni mafanikio. Mpaka hapa tulipo tu kwetu sisi kwa hustle ambayo tumeipitia na kwa ndoto tuliyoiamini, tunaishi tupo kwenye mafanikio. Sasa ni vile tu ambavyo unajua ukifika kwenye mafanikio kuna vitu vingine unakuwa ulikuwa hujui kama vinaweza kuwepo hivyo kwenye mafanikio hayo. Yaani labda saizi mimi naweza nikawa na wish mafanikio ya Diamond, au sio? Lakini sijui Diamond anapitia nini kwenye wakati ule. Inawezekana yeye yupo kwenye situation ngumu kuliko mimi ambaye sina mafanikio yake yale. Kwa hiyo tunaishi kwenye mafanikio, lakini tumejikuta tuna mzigo mkubwa na jukumu zito zaidi la kulitekeleza. Yeah.
Sema unasema da, yule Lex kachangamka kwenye bebezi yule hatari yani.
Yeah. Hapana, hiyo nasema Lex ni mtu mpole, hiyo ni sifa yake, kila mtu anamjua. Kila mtu anamjua Lex ni mtu mpole, ukikutana naye unaweza kukaa naye masaa matatu asiongee neno hata moja kama hajakuzoea. Yeah.
Sawa, nikurudishe nyuma kidogo. Wakati ngoma yako ya kwanza imeweza kutoka, story ambazo mimi niko nazo wanasema kwamba da, bana Loni pale alishakuwa tayari ni mkubwa. Kwa hiyo alikuwa ni mkubwa, alafu ngoma imetoka na still bado anafanya kazi zake za kuuza mitumba, vitu kama hivyo. Alikuwa anapata tabu, watoto wa kike wanafika pale wanaomba picha, vitu kama hivyo. Nataka kujua situation hiyo ilikuwaje mzee?
Yeah, hiyo ni situation yangu ambayo ni situation fulani ambayo huwa inani-inspire sana kwenye maisha yangu, lakini inaniwekaga nijione niko tofauti au naweza kufanya kitu fulani kikawa kikubwa, kwa sababu mimi nimeanza kufanya mziki na kipaji na najua mziki utakuja kunibadilishia maisha yangu, lakini wakati naanza kufanya nilikuwa nafanya kazi nyingine ambayo hiyo ndo niliipa kipaumbele sana, unaona, ambayo ndo ilikuwa mashine tatu pale. Kwa hiyo hiyo ndo niliipa kipaumbele sana. Kwa hiyo mziki nikawa naufanya tu kama ni kitu ambacho nakiweza, lakini pia ni kipaji changu, sitaki kife. Kwa hiyo nikawa nafanya. Na hata mimi nimetoa ile nyimbo ndani hapo nishazifungia nyimbo karibu 50. Nyimbo nyingi sana nishazifungia. Ile nyimbo tumeitoa kutokana tu na pressure ya director mmoja anaitwa Jeff Genius, alikuja kutoka Dar, ameletwa na Ange. Ange ni brother wetu, ameanza kufanya hii kitambo na pia umeona.
Kwa hiyo ndo wakanipeleka tu spidi, nikajikuta tu nimeshoot mpaka inaenda kutoka ngoma. Kwa hiyo sikuwa tayari. Sikuwa tayari. Kwa hiyo ngoma nimeitoa, mimi nikaendelea na michongo yangu, kumbe ngoma inafanya vizuri, watu wanaipenda na muziki ukiwa mzuri bro, unafika tu popote, unafika popote. Kwa hiyo watu wakaanza kunipenda na mimi sasa hivi napataga taarifa kwamba kuna wasanii wengi sana ambao washaenda kwenye show za watu kuimba nyimbo yangu. Kwa sababu mimi nilikuwa na nyimbo ina hit afu mimi sijawahi kuonekana. Kwa hiyo kuna wasanii wengi sana ambao wameshaimba, ni wameshai perform nyimbo yangu kama nyimbo yao wengi sana. Wengine hadi sasa hizi wengine wamekuwa ni wasanii wakubwa, siwezi kuwataja, lakini anakwambia mwanangu mimi nishaitumia nyimbo yako kujifanya nyimbo yangu sehemu fulani. Yeah, kwa hiyo noma, maisha pale yalikuwa ni maisha fulani ambayo ni kwa kipindi kile yalikuwa magumu, lakini kwa sasa hivi nikikumbuka napata nafurahi.
Na ugumu wake ambao tunauzungumzia hapa ni kama upi mzee?
Ulikuwa ugumu kwa sababu mimi pale biashara kwanza ilikuwa sio yangu, ilikuwa ni na bosi wangu mmoja Mnyamwezi, na bosi wangu mmoja tulikuwa tunaenda sawa. Kwa hiyo yeye alikuwa ni kaniachia mizigo yote, mikoba yote mimi. Kwa hiyo watu wote, ndio maana watu wanajua ilikuwa biashara yangu. Lakini kiuhalisia nilikuwa mimi biashara sio yangu, nilikuwa nachukua tu hela yangu per day pale. Kwa hiyo yule bro alikuwa ni mtu ambaye ameniamini fanya kazi. Kwa hiyo nikawa naifanya ile kazi. So ugumu ulikuwa unakuja pale sasa nyimbo zangu zimeanza kwenda, watu wengi wanakuja wanataka kuanza kunisaidia. Na walikuja watu wengi tofauti tofauti ambao walitaka kuinvest kwangu, lakini mipango yao ndo ikawa kidogo hainipi mimi motisha au nguvu ya kufanya nao kazi. Mpaka hapo nilipoamua kuja Dar mwenyewe, nikapambana kidogo, nikaona vita kali, nikarudi. Yes, nilivyorudi hapo nilikuwa nawasiliana na Dreamcash. Ya Dreamcash walikuwa wanani approach kipindi chote hicho ambacho nahangaika hapo, nikaona ya nini. Lakini kwa kipindi hicho nilikuwa nashindwa kukubali kwa sababu alikuwepo platform pale. Kwa hiyo nikawa napata wasiwasi, lebo platform mwenyewe kwa kipindi kile alikuwa hajasogea kwa level hiyo, wanawezaje kunichukua na mimi? Lakini nilivyoona platform mwenyewe amethibitisha kwamba amemalizana nao vizuri na nini na nini, na watu mimi nilikuwa naongea nao muda mrefu. I trust them and we go work.
Sawa. Bado hapo hapo nataka ni stick mzee wangu. Nataka kujua ni kwamba wale watu ambao walikuwa wanafanya nao biashara tunaweza tukawahitaji wale. Yani unauza nao wale mitumba zile sideria vitu kama hiyo. Yeah. Sasa watu wanakuja pale ni kwamba wanakuaminia Loni Loni, watu wanaomba picha vitu kama hivyo. Kwao ni kwamba ilikuwa nakuaje ile? Inawezekana pia ulikuwa unapiga hela ndefu muda huo, yani kwamba vitu vinaondoka watu wananunua.
Yes, of course nilichangamsha biashara ile kwa sababu kuna watu walikuwa sasa hawataki kununua ninachouza, lakini tu anaweza akaja akawa anachagua huko anakuangalia, anakupiga hivi, huyu ni yeye kweli wewe, huyu ni yeye. Hapo mwishoni anaacha, anakuambia kaka, nilikuwa nataka nithibitishe kitu tu, hapo anaondoka, unajua. Na wadada wengi walikuwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo kwa kipindi kile walikuwa wananikata, lakini pia nililetea wateja wengi. Kuna watu wengi sasa wakaniamini, wadada wengi wa chuo wakaanza, kuna wenyewe wakajikuta wamekuwa inspired na biashara yangu, nikawa nawauzia jumla. Kwa hiyo kuna watu pia walifunguliwa milango yao ya biashara kupitia mimi pale. Kwa hiyo yani nadhani kwa kipindi kile, sasa hivi ndo naona kama ilikuwa ni moment fulani nzuri. Kwa kipindi kile nilikuwa naona kama da, yani ilikuwa kuna muda natamani hadi hii kazi kama niiache, lakini nikiacha hii kazi mimi nilikuwa nimepanga, napenda kujitegemea. Nimepanga naishi maisha yangu mwenyewe, nalipaje kodi na naendeleza vipi harakati zangu. Nikawa siwezi. Kwa hiyo ikawa inanilazimu. Yeah.
Da. Kitu gani Loni ambacho umewahi kukifanya yani kwenye maisha yako ya kimuziki kwamba unasema da, ili jambo mimi nalifanya kama kwa mtindo huu tu, lakini the way ambavyo linapokelewa unaona kama bane kumbe jambo likuwa kubwa namna hii, ni kitu gani?
Kwanza kabisa nadhani sasa hiyo nyimbo yangu ya kwanza kabisa. Nyimbo zangu mbili ambazo nilizitoa sawa na kukubali, yeah. Ni nyimbo ambazo sikuwa na expectation kubwa, na ndio nyimbo ambazo zimeniambia bana wewe kuwa serious muziki na ufanye kama biashara. Na hata watu walipokuwa wanaanza kuja kuni approach, kuna watu wengi walikuwa wananiwekea hela ambazo kwa kipindi kile ningetamani, lakini nikaona ndoto yangu ni kubwa sana, nahitaji kupata watu ambao wana kampuni au wako serious kuweza kunisimamia, yeah.
Da, sawa bana, tuko na Loni, story ni nyingi sana na tunahitaji kuweza kuzifahamu hapa pia. Mara mwisho mweza kuongea na Omari Mwanga ilikuwa ni lini mzee?
Mara mwisho nadhani ni kama 2 weeks ago, yeah. 2 weeks, 3 weeks ago, yeah. Na alikuwa anani, kwa sababu ni bro ambaye watu hawajui. Hata anajaribu sana kunipa backup kwenye maisha yangu tu binafsi, unajua, yeah. Unajua mimi niko na lebo yangu na nini na nini. Kwa hiyo yeye pia huwaga anataka kujua naendelea vipi na kazi na naendelea vipi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaona ukimya wangu ambao nilikaa muda mrefu baada ya kuachia ile ngoma naye, yeye pia anasema mdogo wangu vipi, unaendelea vipi na kazi? Kwa hiyo ni mtu ambaye anavyoniambia siwezi kuambia hapa, lakini ni mtu ambaye ananifuatilia na anataka kuniona naenda mbali zaidi. Yeah. Kama nikifanya kitu ambacho sio sawa, lazima atanipigia simu. Na hasa mara mwisho simu yake ilikuwa ni issue ya kunielekeza kikazi zaidi. Yeah.
Unapita mtaani huko unasikia bana da yule Loni yule alitoa goma kali ile. Wewe hapo na Omari, ile Omari kama kampa msala Loni ile. Yaani Loni sasa hivi ni kwamba anahangaika anafanyaje apate ngoma kubwa kama ile. Kuna namna fulani kama huwa inakukata hii.
No, hainikati na hawajanipa msala. Unajua yule kanisaidia sana. Unajua labda hiyo ngoma isingekuwepo.
Lakini kuona ngoma kubwa alafu uje utoe ngoma kubwa nyingine, huo ni msala. Tuzungumzie hapa.
Sio msala kwa sababu mimi hata ile ngoma wakati naifanya sikuwa najua kama ni kubwa. Mimi nimefanya tu ambavyo nafanyaga. Yeah, unajua yes. Niliona tu nanili alisema hapa nani Bigi jana. Ngoma kuwa kubwa sio ngoma kuwa kali. Yes, inaweza kuwa ngoma ni ngoma ikishakuwa kali inaweza kuwa kubwa. Lakini kuna ngoma inaweza kuwa kali lakini sio kubwa. Kwa hiyo inakuwa inategemea tu na connection ya mashabiki na wakati na muda. Yaani ni vitu ambavyo inabidi vi-connect vyote kwa pamoja ndio muziki unaweza kuwa hit. Yeah, lakini sina stress na hilo kwa sababu mimi nilichokifanya mule na kiweza kukifanya mara nyingi zaidi. Yes, kama watu wanapenda vile ina maana watakutana nazo tu kama zile nyingi. Kikubwa watu wawe na subira. Hata hamna msanii ambaye nyimbo zake zinakuwa zinafanana numbers. Kila nyimbo inakuwa ina numbers zake kutokana na ulichokiimba. Si ndio? Kwa hiyo watu wawe na subira, waendelee kunisupport. Mimi naamini na unyama mkubwa sana unakuja.
Na hii tunaweza tukasema inawezekana ni moja kati ya ngoma ambayo ina namba nyingi sana kwa ngoma za Loni ambazo ameshawahi kuzitoa.
Yeah, kabisa. Kabisa, yani ni imepita mara nyingi sana. Yeah.
Kuna watu wanasema da bana alimpa Omari hela nyingi sana pale, alimpa Mario hela nyingi sana pale bwana Loni.
Sasa mimi Omari nitampa shilingi ngapi mshua? Yeah, ni aliamua tu kunisupport. Kama unakumbuka safari yetu ilianzia tuko Iringa. Ndo natoa ngoma yangu. Nilikuwa nimeenda kwenye show Iringa, na ni show ambayo pia aliniita yeye. Aliniambia Loni twenzetu Iringa kwa sababu wewe kule ni kwenu nini, tuende tuka vibe. Lakini alikuwa hajui hata kama natoa nyimbo. Lakini kumbe mimi ndo nilikuwa nipo kwenye ratiba ya kutoa nyimbo. Kwa wakati tunaenda niko njiani nikaitoa nyimbo yangu. Kwa hiyo ina maana akapata muda wa kuisikiliza. Aliisikiliza chini, alikuwa ananiambia brother, Marioo anasikiliza nyimbo yako mpaka anafika. Mpaka anafika anaisikiliza tu ngoma yako. Yaani nikaona basi hapa kulikuwa kuna kitu. Kweli tulipofanya pale kuna media tulifanya interview Iringa, akaisifia ngoma akaipenda. Kwa hiyo kuanzia hapo alikuwa hana wazo la kufanya collab. Yeye alisema tu ngoma ni kali lazima ije kwenda. Isipoenda hii Loni labda ajiangalie. Umeona yeye. Kwa hiyo alikuwa ana wazo la collab. Kwa hiyo tulirudi nyumbani, siku zikawa zinazidi kwenda, ngoma inafanya vizuri lakini sasa inaanza kuisha. Inaanza kuisha, unajua? Inaanza kuisha. Nikaona tukaanza kushauriana tutoe ngoma mpya. No, kina Alex Van na watu ambao wanafanya nao kazi wakaona hapana, hii tuitafutie kitu hii, mcheki mshua wako, mshua si alisema ngoma kali, mwambie. Umeona, na mimi nikakaza roho, unajua kwa sababu ni sio rahisi. Sio rahisi kumwambia tu bro nini nini, sio rahisi. Kwa mimi kwanza siku moja imeshika namba moja. Imeshika namba moja kwenye Boomplay, ilikuwa inashindana na nyimbo ya Ali Kiba. Yeye ametoa Ali Kiba Sumu, afu kulikuwa kuna ngoma kama tatu hivi, ngoma kubwa za wasanii wakubwa, afu ngoma yangu mimi ikapiga namba moja bana. Nika screenshot nikamtumia, nikamwambia Bigi unaona jambo? Akacheka. Siku nikamwandikia message waraka fulani hivi umekaa kiutu uzima, siwezi kurudia, siukumbuki, ila ulikuwa ni message fulani ya kiakili ya kuomba bana Bigi. Sasa goma kali linapoteaje? Mbona kama naona goma linaisha linapotea, afu mimi sielewi nini kingine cha kufanya. Uwezo wangu wa kupromote ndio umeishia hapo. Yeah. Ile message hataka kuijibu. Hataka kuijibu, lakini imekaa kama one week hivi. Siku moja tu nipo na misha zangu, nishaanza kufikiria plani zingine sasa kuhusu nyimbo. Yani nishaanza kufikiria plani zingine. Akampigia simu Lex Van, wewe uko wapi? Upo na msanii? Lex alikuwa mimi niko mbali, lakini sasa kwa hiyo message iliyokuja hapo upo na msanii, ukisema tu na msanii uko mbali vipengele vianze kuwa vingi, akasema nipo naye. Njoeni na project. Yeah. Ikabidi anipigie simu, mimi nilikuwa mbali, nilikuwa Mbezi mwisho huko. Nilikuwa mbali. Akamwambia oya, acha unachofanya, njoo saa hizi twende kwa Mshua. Kweli. Nikatoka pale kwa Mbezi mwisho, nilikuwa na bosi wangu wa Dream Cash, tulikuwa tunafanya kuna party yetu ilikuwepo kule. Kwa nikarudi, nikabadilisha nguo, tukachukua project tukaenda. Tumeenda tu pale, tumefika, akafungua, akaanza kusema kwanza, hii ngoma kali sana, hii ngoma nzuri sana mdogo wangu. Wewe unajua kama hii ngoma nzuri? Unajua. Ngoja, akafungua, akahamisha verse yangu, akachapa pale. Kama dakika 20 tu. Yeah, kama dakika 20 tu tulimaliza. Ni kama dakika 20 tu.
Yani siamini nimetoa demo pale, naenda naisikiliza nyumbani, na hivi kweli collab ndo collab au? Sasa ngoma ushafanya. Unajua kurekodi na msanii mkubwa ni rahisi. Ila ngoma kutoka ndo ngumu. Wasanii nadhani wanaelewa. Watu wana collab nyingi na wasanii wakubwa. Lakini ili ngoma itoke ndo mtiti. Kwa sasa ufuatiliaji mpaka ngoma itoke. Tumekaa nayo ngoma pale karibu tena kama wiki mbili. Ni kukaa hivi pembeni ya Bigi tu. Lakini mwisho wa siku ngoma ika vibe, ika vibe, ika vibe, nikampa idea kali ya video. Nadhani idea pia ya video nilompa ilimpa motisha zaidi ya kutaka tushoot, kwa sababu anapenda vitu vizuri, anapenda vitu fulani vimekaa kinyamwezi, vina story fulani. Sasa mimi kwenye mambo ya mastori ya mavideo humo nitakuua. Yeah, kwa hiyo nikachora story kali nikamshirikisha na Joma, na yeye mwenyewe alisuggest ya shoot Joma, kwa sababu ndo alikuwa anafanya naye sana kazi kipindi hicho. Na mimi Joma ni bro wangu ambaye ananifahamu muda mrefu na huwa anawish kufanya kitu na mimi yani, yeah. Kwa hiyo ikawa ni kama connection fulani kubwa imeconnect baina ya watu sisi wote, mimi, Marioo, producer na Joma, yani tumeconnect wote, tunafanya kazi kwa vibe moja. Sasa kitu kimekuwa kikubwa na namshukuru sana. Baada ya hapo tu ngoma ikawa kubwa. Na kuhusu kumlipa, sijamlipa chochote zaidi yeye tu kuna gharama kaingia kwenye ile nyimbo. Yeah.
Unahisi kama gharama gani ambayo imeingia pale?
Siwezi kuitaja shilingi ngapi kwa sababu sikuambiwa.
Sasa wewe si unakuwepo pale kwamba unajua vitu vyote, director anakuambia noti hii bwana Loni inabidi uweze kutoa, lakini Marioo anaitoa.
Sisi tulishalipa video yote. Unaona, tulishalipa video yote kwa Joma, aliniandikia budget tukalipa. Lakini sasa siku ambayo tunashoot, kuna set tulikuwa tunataka tuipate jioni fulani hivi, ehe. Tukafeli, Mshua naye alichelewa kuja. Unajua alikuwa na mambo mengi. Kwa hiyo amekuja hivi tukafeli. Kwa hiyo akaona hapa mimi ni shoot hapa. Akaona hapa nitaharibu set. Hivyo vifaa kuvikodi kesho yake ni inabidi uvikodi vifaa vyote. Alafu tulikuwa tuna set yetu, unaona kama unaangalia ile set ya mwishoni kwenye video kama tuna kamera nyingi. Yaani kuna kamera zina shoot alafu tena kuna kamera ya kutushoot inavyo. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kukodi kamera tatu tatu, lens, yani kila kitu kiwe viwili viwili. Kwa hiyo ilikuwa ni gharama kidogo. Kwa hiyo akaangalia akaona muda umeshaenda, shot tunaikosa. Ilikuwa saa 2. Akasema leo nisikilize. Wewe nenda kapumzike. Nenda kapumzike, kesho wewe jiandae. Tukutane Slipway, tutashoot. Mimi nitaongea na Joma atamaliza kila kitu. Yeah, Joma anakuja, Joma anakuja anambia sasa, kwa hiyo sasa Joma anawaza, ina maana huyu Mshua akasema atamaliza, ina maana itakuweje hapa? Lakini ndio hivyo, mimi nikaondoka tu, nikaondoka. Baadaye nashangaa kesho yake Joma ananipigia, bana location ni sehemu fulani, Mshua kamaliza kila kitu, vifaa vitakuja, tutaua. Umeona, kwa hiyo tukashoot video siku mbili, na hiyo siku ya pili tukashoot tukio hili moja tu kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo tukalikamilisha ikawa noma. Kwa hiyo yeye ndo aliingia gharama tena kukodi vifaa vingi vile.
Sawa, haina noma. Nataka kujua pia kitu kimoja hapa kuhusiana na neno la Mshua au jina la Mshua pia. Hii inaambiwa kwamba bwana, yule Lex yule anamuita Marioo Mshua tu yani. Yule Loni yule, hapo umeniingizia Joma pia. Nataka kujua siri ya hili jina la Mshua iko vipi kwa Marioo.
Unajua Mshua haina siri, Mshua imekaa tu yani, mimi nasemaga tu, unajua tunajua sisi tunaishi tu vijana, au sio? Kwa hiyo tuna tabia fulani au maneno fulani ambayo tunakuwa tunaishi nayo yana rotate kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kumuita Mshua ni kwanza ni kumheshimu, unajua kumheshimu, lakini pia imekaa tu, unaona kama unampa nafasi yake, hata yeye mwenyewe anakuwa anajua kama hawa ni wadogo zangu, anaelewa uwepo wangu na hivyo tu, lakini haijakaa kama ndo yani kama ni mpango au yes, inakuwaga tu tumezoea pia, umeelewa, tumezoea tu yani, yeah.
Sawa, kuna sehemu nilipita pia, kutana na wasanii tofauti tofauti pale wanapiga story zao. Da, mimi ningekuwa Loni yani ujue pale nishapiga ngoma na Marioo wewe hapo lile. Mimi lile nalipigia tour kwanza na nazunguka kwanza mikoa yangu ya nyanda za juu kusini kule nyumbani kwanza. Napiga kule alafu napiga mikoa tofauti tofauti, yani inakuwa wewe hapo tour. Hivi hamjawahi kuwa na mipango hiyo kweli mzee wangu?
Hamna msanii, ni idea yako, unataka kuniambia kitu lakini
Mimi sasa kukwambia yani kwamba kuna wasanii hao mimi nilikutana nao wadogo bado hawajapata nafasi hiyo. Wao wakasema Loni aishapata nafasi hiyo, amefanya ngoma na Marioo afu ni kubwa, wewe hapo tour, kwa nini asipige hiyo?
yeah, kitu wasichokijua watu ni kwamba
Kama nimekupa idea basi tutalipana mkubwa.
no, sasa nakwambia kitu wasichokijua kwamba hiyo ni idea ambayo ni inaweza kufikirika kwa mtu yoyote, ni nyepesi tu, yani sio wazo ambalo ni noma, kwa sababu ukishapata ngoma kali unajua watu wanakuhitaji, lazima ukatafute hela zako. Lakini ili kuikamilisha hiyo idea inategemea wewe ni msanii upo kwenye status gani, lakini pia unataka kuwa nani na una mipango gani, si ndio? Ikizingatia kabisa mimi nipo kwenye lebo na naendeshwa kwa mipango ya lebo. Kwa hiyo Hivyo hilo swala hata mimi na wish, lakini tutafanya muda ukifika.
Sema watu walikuwa wanatamani kufanya kwa kipindi kile, ngoma ndo limeenda hivyo yani. Yani achana na muda huu ambao umetoa ngoma tofauti tofauti zishatoka. Yani anasema da, mimi ningetoa kwa muda ule, yani ningepiga hilo jambo hilo.
Ndio hivyo, changamoto tofauti tofauti tu za kukua kimziki, lakini kuelewa vitu zaidi, lakini sijilaumu kwa hilo jambo.
Naweza nikasemaje kwamba mtu anatamani kile kitu, yani kwa akili yangu mimi ambavyo nilifikiria pale, akasema da, labda alikuwa anafikiria kwamba afanye kama ile mashine tatu EP ambavyo alivyoifanya vile yani. Alafu azunguke.
Kimsingi tulikuwa tuna mpango mkubwa kuliko huo. Yeah, lakini unajua unavyopanga na Mungu pia anapanga. Kwa hiyo changamoto zipo tu, lakini sijutii kwa hilo kwa sababu unajua nafasi sijaipoteza. Na ngoma hata unaangalia nikiperform mpaka saa hizi ni noma. Mshua mwenyewe ukiangalia clip zake akiperform ni watu wanaipenda. Kwa hiyo nyimbo bado ni mpya na nyimbo kuna watu bado hata haijawafikia. Nyimbo mimi naangalia huku kwanza ndo yani ndo inazidi kuanza kuondoka. Kwa hiyo na mimi sijachelewa, muda nao, lakini mimi nataka nifanye hicho kitu kwa ukubwa zaidi. Kama watu wanakumbuka nishai kufanya mashine tatu tu, au sio? Na nilibahatika kufanya hapa Dar, nikafanya na Iringa. Nadhani waliuona ule ukubwa na aina ya ile show tulioifanya. Kwa hiyo tunataka sisi tuwe tuna consistency ya kufanya vitu vya level ile. Yeah, isionekane labda chaka tu chaka, yani kwamba msanii umefeli. Mimi nipo kwenye lebo kwanza. Isionekane msanii sasa upo kwenye lebo tena unaenda kufanya chaka tu chaka tena za kunaokota laki ngapi. Lebo kazi yako nini? Lebo kazi yako kukubrand.
Laki ngapi? Kwani Loni inabidi mpaka mtu aweze kumpeleka kwenye show inabidi aokote noti ngapi hapo? Yaani aweke noti ngapi hapa? Ah, Loni mimi naingia.
Mara nyingi unajua show zetu kwa mfano kama mimi sina msimamo kama msimamo, huwa naangalia show inakuwaje, lakini mara nyingi ni milioni 2, 3, 4, inategemea na sehemu.
Kwa milioni 2 sasa hivi mwanangu tunaenda kuua.
Inategemea sasa milioni 2 huwezi kunipeleka milioni 2, unakuta wewe show yako labda ni ina ukubwa fulani. Kwa hiyo mimi inatakiwa ni deliver kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo kwa milioni 2 mimi haitanitosha, kwa sababu ili ni deliver kitu kikubwa lazima mimi pia maandalizi yangu yawe makubwa. Yeah.
Hiyo si mchezo. Sawa, tuzungumzie, tumalizane nafikiri kwa Marioo hapo hapo pia. Kuhusiana na ngoma yako mpya ambayo imeweza kuitoka. Nazungumzia Sifikirii.
Yeah, sifikiri.
Ya Sifikirii, mtu ukisikiliza hivyo unaona kama kuna 2 na 25 pale kama inahusika mzee wangu.
Yeah, unajua sasa hii ndo new cut bro, na ndo muziki ambao sasa hizi tunatakiwa tu ndo new generation, kwa hiyo muziki fulani mipya, new cut, hizo ndo vibe ambazo sasa hizi watu wanazitaka. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, zinaendana, hazifanani na ni producer mmoja pia. Kwa hiyo ni touch zake, tumzoee, ni Click Master na touch zake kinyamwezi kabisa. Yeah.
Sawa, kwa mtu labda ambaye haelewi kabisa Loni ambapo kitu ameweza kuzungumzia mle ndani, tuzungumzie kidogo Sifikirii mzee.
Sifikiri kiukweli ni mahaba tu. Yeah, ni mahaba tu, unamuelekeza mpenzi wako kwamba hauwezi, yani wewe pamoja na vitu vyote ambavyo vinaweza vikaendelea katika maisha, lakini yeye ndo umemchagua na ufikiri kumwacha. Na hiyo ni hata niwape ushauri vijana, kama mtu umeshaona tu umeumaliza mwendo, chill tu, kwa sababu hamna, huwezi kupata mtu perfect ambao unataka kumwaza wewe. Kila mtu atakuwa na changamoto zake na nini na nini na nini. Kwa hiyo inabidi tu uone tu da, huyu hapa mshikaji wangu ndo unaona kama tunaelewana baadhi ya vitu. Kwa hivyo vitu, baadhi ya vitu vinavyotosha kuelewana, ishini hivyo hivyo. Hata wazazi wetu wameishi mpaka leo hii kwa sababu waliamua kuelewana kwa vile vitu vidogo ambavyo waliamua kuelewana navyo. Sio kama bi mkubwa ndo kanyooka au mzee ndo kanyooka. Maseke yao tunayajua, tumekuwa tunayaona, lakini mpaka leo wana survive, ina maana waliweza kuhold na kuvumiliana. So hicho ndo kitu naweza ku advise.
Kwa hiyo kwenye kwamba Sifikirii, ndo zile Loni bwana sasa hivi naye kajibata bana. Yuko chimbo fulani hivi ameibu, huko ndo katulia, afikirii kabisa.
Sasa mimi ni msanii, mtu wa kuwasilisha mawazo ya mashabiki zangu katika njia ya sanaa. Yeah, so mimi ndo sifikirii. Unaweza kukuta mimi bado niko single tu and ready for mingle, but I'm taken, lakini pia I'm single. Kwa hiyo nataka kuimba tu vile vitu ambavyo mashabiki zangu wanavifeel, wasikie, wa enjoy kwenye maisha yao.
Okay, sawa. Loni, mara nyingi ukiwa nyumbani kwako unapenda kufanya kitu gani zaidi?
Na vifaa pale nyumbani, na vifaa kwa napenda kutengeneza idea, kurekodi, ku nini, ku hivyo tu, lakini pia nacheza game. Yeah, na nadhani napoteza muda kwa mambo mawili. Movie kidogo sana, nafuataga tu mkumbo, wanangu wameweka, wamechoka kunisikia naimba imba pale, kwa hiyo sasa basi waweke movie na mimi naangalia kidogo, yeah. Lakini mara nyingi labda game na refresh, lakini pia na vifaa vyangu pale huwa napenda kutengeneza idea ya hivyo.
Tendo la ndoa mara ya mwisho Loni umeweza kulifanya ilikuwa ni lini?
Kitambo, yeah, kitambo mzee wangu. Kama kitambo. Kumbukumbu sina. Unajua wanawake ndio wanakuwa wanakumbuka tarehe na nini mpaka muda, ila mimi nishamaliza, nimemaliza, sina muda wa kukumbuka. Sasa sikumbuki.
Kwamba mwaka umpita?
Mwaka hauwezi kupita.
Ni miezi kadhaa.
Itakuwa ni miezi kadhaa. Lakini swali lako ni kama unathibitisha kwa umma kwamba umezini.
Itakuwa au subiri. Hilo jambo limefanyika lini mkubwa?
Ni kitambo kidogo nimesahau, ni miezi kadhaa nyuma nyuma hapo. Si unajua maisha.
Loni, wewe unamkumbuka yule mwanamke wako wa kwanza kabisa ambaye umeanza naye mahusiano?
Yeah, namkumbuka kwa kweli.
Anaitwa nani?
Ya, jina sikutajii. Jina sikutajii.
Ila unamkumbuka?
Namkumbuka.
Na tunawasiliana.
Tuwasiliani. Ila namuonaga, napitaga namchungulia, namuona huyu anaendelea vipi na maisha yake. Nahitaji kumsaidia au anajiweza. Kwa hiyo namwangaliaga tu.
Hiyo kumuona kwenye mitandao ya kijamii au wapi?
Yeah, ni mitandao ya kijamii.
Instagram au WhatsApp?
Ma TikTok huko wapi? Si unajua saizi globalization.
Maana umemfollow.
Sijamfollow, kwani mtu kumuona mpaka umfollow baba? Sina mjua na msearch, naandika jina lake pale namchunguza, naachana naye. Yeah.
Bane, lolote kwa wanetu wa ST Bongo.
Yeah, keep supporting Loni Bway. Sifikiri is out now. Available in all digital platform. Keep stream that shit.
Spotlight.